Faida za kunena kwa lugha. Kuna faida kadhaa unapoomba kwa kunena kwa lugha. Faida ya kwanza, maandiko yanasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Unaponena kwa lugha rakabasika yakarabo, huwa unajenga nafsi yako. Kujijenga nafsi maana yake hata kama kuna mambo yaliharibu fikra, ufahamu wako, mambo ambayo yaliharibu taswira yako ya kwenye nafsi, unaponena kwa lugha, hayo mambo, kunena kwa lugha kunaponya nafsi. Namba mbili, unaponena kwa lugha, maandiko yanasema maana hatujui kuomba itupasavyo, bali ye huyo Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu huwa anatuombea kwa Mungu kwa usahihi zaidi. Maandiko yanasema Roho ya Mungu inajua yaliyo ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo unapomruhusu Roho wa Mungu augue ndani yako, aombe kwa kuugua ndani yako, huwa unaomba kwa usahihi zaidi na sawasawa na mapenzi ya Mungu kuliko unapoomba kwa kutumia akili peke yake. Namba tatu, unaponena kwa lugha huwa unanena kwa siri. Mtu mwingine hajui unayoyaombea isipokuwa wewe na Mungu peke yako, ama wakati mwingine ni roho yako na Mungu peke yake ndio mnaojua kile mnachokiombea. Namba nne, unaponena kwa lugha huwa unaombea mambo ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Kwa mfano, kama kuna changamoto au shida inatakiwa itokee kwa ndugu yako yeyote wa karibu au mpendwa mwenzako, unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa kuombea hitaji la mtu mwingine pasipo wewe kujua. Utasikia tu ndani unaugua sana na hujui kwa nini unaugua sana kupita kawaida, kumbe ni mtu mwingine unamponya kwa hayo maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama umeokoka, ni vizuri kutamani kipawa ama karama ya kunena kwa lugha. Mungu wa mbinguni akubariki na akuongeze kwa jina la Yesu. Amen.